Bwana Kisugu, mambo vipi?
Safi kaka, mambo anasemaje?
Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu tuko salama na afya njema Jumatatu nyingine.
Jana nikatega we Mwembe Yanga, lakini Kisugu wapi sijakuona ndugu yangu. Vipi ulikuwa makao makuu ya nchi?
Amna, jana nilikuwa niko nyumbani pamoja na familia. Unajua mara nyingi wanapendaga weekend kukaa na familia kwenda kusaidia zile kazi ambazo mimi napaswa kuzifanya kama baba. Unajua kuna muda mwingine ukiwa kama baba unatakiwa kutoa elimu kwa watoto wako kwamba baba anapokuwa nyumbani anatakiwa awe tofauti na katika siku nyingine. Kwa hiyo jana nilikuwa na familia, lakini moja kubwa nilisema kwamba nahitaji kupata utulivu zaidi kuiangalia timu yangu pindi inapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nilijipa nafasi ya kufanya kazi na familia, lakini pia kupata muda kwenda kuangalia timu.
Hebu Kisugu nielezee siku ya jana wewe kwako imeishaje? Yaani Simba inacheza jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Kisugu hajaenda uwanjani. Jana ilikuwaje?
Kwa kweli katika siku ambazo niliumia, jana niliumia sana. Na sio jana tu, baada ya kusikia Simba mashabiki hawatakiwi kuhudhuria katika ile mechi. Binafsi niliumia sana kwa sababu moja, kwanza nilitaka kutengeneza historia mwaka huu kuhakikisha kila mechi ambayo Simba itakayocheza mimi niwe shuhuda katika uwanja wa Benjamin Mkapa au katika mkoa wa Dar es Salaam au ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bahati mbaya jana imeingia kwenye historia mbaya. Kile ambacho nilichokuwa nakusudia kitokee mwaka huu tayari kimeshaingia nini? Kimeshaingia dosari. Kwa hiyo kikubwa mimi lazima nikiri, lazima niseme niliumia sana. Lakini baada ya timu kupambana kwenda kupata yale matokeo, kiukweli yale maumivu yakaja yakaisha.
Pale Mwembe Yanga bwana, jana kulikuwa kumefurika watu. Nikasema kama hao watu wote wangeenda uwanja wa Benjamin Mkapa huenda ungejaa au wangebaki viti vingebaki vichache sana. Bila shaka uliziona zile picha.
Yes, picha niliziona, na kabla ya picha, baada ya msemaji kwenda kutoa tangazo, kilichokuwa kinatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa mimi nilikijua nini, nani katika uwanja wa Mwembe Yanga nilijua nini kinatokea. Moja katika klabu barani Afrika yenye mashabiki bora na mapenzi makubwa na timu yao ni mashabiki wa Simba Sports. Na hili ukitaka kushuhudia sio mimi. Shirikisho la soka barani Afrika kwa maana CAF wenyewe wanatambua ubora wa Simba. Na ndio maana leo ikapelekea kuwa mashabiki bora na zawadi kupewa ni Simba Sports. Kwa hiyo baada ya msemaji kutangaza, nilijua uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda unafurika. Na kile ambacho nilichokifikiria katika akili yangu ndicho ambacho kilichofanyaje? Kilichotokea.
Sawa bwana, jana ulikuwa ukitazama mechi ukiwa nyumbani, umesema ukiwa na familia. Bao la kwanza Kibu Dennis Prosper akafunga kwa shuti kali, lakini si hivyo tu, katika mchezo wa jana Elie Mpanzu Kibisawala akaanza na assist. Na wewe ulishawahi kusema kwamba ni mmoja kati ya viungo bora sana barani Afrika. Kwa kile ambacho anakionyesha Mpanzu mpaka hivi sasa, tayari umeshakiona au bado?
Ya, mimi Mpanzu nina approve uwezo wake kabla hajaja Simba toka yuko AS Vita. Nili approve toka Mpanzu yuko AS Vita. Na ndio maana nilipambana sana na baadhi ya wachambuzi kusema Mpanzu ana kiwango cha kawaida. Sio? Mimi naamini ubora wa Mpanzu ni hali ya juu sana. Na leo ukiniuliza moja ya sababu Simba kufanikiwa kuingia katika mashindano ya group nani ya robo finali ya shirikisho barani Afrika, mchango wa Elie Mpanzu ulikuwepo mkubwa sana. Kwa hiyo yote anayekuja kumgusa Mpanzu kwamba labda uwezo wake uko chini, huyu hatutakubaliana naye na ukweli tutafanyaje? Tutamwambia. Lakini sisi tunachoamini Mpanzu ni mchezaji mzuri na ataendelea kufanya makubwa kwenye Simba yetu.
Kibu Dennis mabao matatu kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Yuko juu pale anawania na wale wanaongoza sasa. Anayeongoza ana mabao matano, anafuata manne, Kibu Dennis mabao matatu.
Mimi naamini Kibu Dennis ni mchezaji mzuri. Ana uwezo mkubwa. Ila mimi naamini nyakati. Kuna nyakati mwanadamu unapita kwenye nyakati nzuri na kuna nyakati mwanadamu unapita kwenye nyakati ngumu. Sisi kama mashabiki wa Simba tunapaswa tuwe na Kibu katika nyakati zote. Tuwe na nyakati za kumsupport wakati mgumu na tumsupport wakati ambao anafanya vizuri. Kwa nini nasema hivi? Kocha alomuibua Kibu ambaye alomleta Simba Sports ni yule kocha aliondokaga wanamuita, nimemsahau kidogo, nikimkumbuka nakwambia yule mwalimu Pablo yule. Siku moja Pablo nikanaye sehemu alikuwa anazungumza. Anasema ukimwona striker ambaye anacheza zaidi ya dakika 45 haanguke anguke akigongwa na mabeki, jua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Na moja katika watu waliaminisha uwezo wa Kibu ni yule mwalimu. Na kama unaamini kipindi cha Pablo ndio kipindi ambacho Kibu alipitia katika wakati mgumu mno. Lakini nimpongeze sana Kibu Dennis. Hakutaka kuwajibu watu kwa mdomo. Amekwenda kuwajibu watu au anakwenda kuwajibu watu Kwa miguu. Leo hii tunamuimba Kibu, leo hii tunamshangilia Kibu, lakini tujue kwamba Kibu hiki anachokionyesha ni kitu ambacho anacho muda mrefu.
Simba imeingia robo fainali ikiwa kinara wa kundi. Kwa maana hiyo mechi ya kwanza itakuwa ugenini, mechi ya pili itamalizia jijini Dar es Salaam. Nafasi ya nusu fainali unaiona? Kwa kuanzia tu ugenini unaiona nafasi ya nusu fainali?
Yes, naiona tena, naiona kwa asilimia kubwa. Moja, kuna vitu viwili nizungumze hapa. Kitu cha kwanza, Simba mashindano ya shirikisho barani Afrika baada ya kufika robo finali, waliotukatisha kwenda nusu finali ni Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kama unakumbuka tuliingia kichwa kichwa South Africa tukachukua ngapi? 4. Tukaja katika uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka dakika 80 Simba tayari tuna goli ngapi? 3. Maana yake ile mechi ikirudia katika vichwa vyetu tunajua kwamba tunaingia katika kucheza mechi ya aina gani. Ile mechi kuna somo kubwa alifanyaje? Ilitupa. Tumelipata katika ile mechi. Na Simba ya mwaka huu ni Simba ya tofauti. Ni Simba ambayo ina rekodi, waandishi wa habari hamtaki kuizungumza. Toka mimi nianze kuifahamu Simba, Simba hii ndio imefanikiwa kupata matokeo katika kundi lake, kuzifunga timu zote zilizoshiriki katika kundi lake. Zote.
Ni kama msimu ule wa Champions League ambao mliongoza kundi dhidi ya Al Ahly pia.
Lakini tulifungwa. Kama unakumbuka kuna mechi zetu tumefungwa 5-5. Sio ile? Ndio ile mechi ambayo tunakwenda kufunga AS Vita
Mlimfunga AS Vita nje ndani.
kwa penalty ile. Mugaro, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuizungumzia Simba ile unakuja kuizungumzia hii Simba hii. Lakini tofauti ya Simba hii ina wachezaji zaidi ya 12 ingizo jipya.
Hapo ndo mnaponiacha hoi sasa mashabiki wa Simba. Mnaposema wachezaji wapya tunaona matokeo yanapatikana. Mlikuja na slogan mnajenga timu, mmeshaipata.
Bado slogan ipo.
Bado mnajenga timu.
Bado Simba haijapatikana. Na waandishi habari endeni kutusaidia, waambieni watazamaji wenu Simba bado inajengwa.
Bado mnajenga.
Simba inaingizwa wachezaji zaidi ya 13 wapya. Simba inaingizwa kwenye technical bench mpya.
Kila kitu kipya.
Kwa hiyo Simba bado tunaendelea kujenga timu.
Kwa hiyo bado mnajenga timu.
Bado tunajenga timu, bado tuendelee kuisupport timu yetu. Lakini kikubwa lazima niseme katika swali lako. Na hakika mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada waliokuwa na wachezaji wetu, jitihada iliyokuwepo kwenye management ya Simba, Simba tunakwenda kucheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Yes. Ndio hatua ambayo sisi tunahitaji. Unajua tunatakiwa kwenda hatua kwa hatua. Tukienda nusu finali kwa mwanadamu alivyo, tutahitaji kwenda finali. Na tukifika finali tutahitaji kwenda kuchukua. Hilo ndio target ya Simba, kuchukua ubingwa mwaka huu.
Hiyo sasa ni yenu, ila timu wenye viongozi wanasema bado wanajenga timu.
Sio viongozi, hata mashabiki bado tunajenga timu.
Kwa hiyo mkifika nusu finali itakuwa ni bonus kwenu.
Yes. Lakini inshallah tutafika kwa Simba hii.
Sasa bwana Kisugu, niambie kitu gani ambacho ungependa Simba iboreshe zaidi, kwa sababu umeiona kwenye mechi 6 za makundi na inaelekea kwenye hatua za mtoano, hatua ambazo ni ngumu tofauti na makundi. Kitu gani ambacho unatamani kiboreshwe zaidi?
Moja, natamani tuchukue muda mrefu sana na muda mwingi sana ya kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba miaka 7 katika mashindano yanayoandaliwa na CAF tunafika robo finali.
Na imekuwa ni mzigo kuvuka.
Tumekuwa na mzigo mkubwa sana kutoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitamani sana tuwe tunazungumza sana kuwakumbusha wachezaji wa Simba kwamba tunahitaji kwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Tukiwakumbusha sana, ikikaa katika kichwa chao na wao wanajua kwamba mashabiki wetu nini wanataka, wataenda kutupatia kuiona Simba na kwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika.
Akina Mohamed Hussein, akina Shomari Kapombe wapo toka mnaanza kufuzu hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Bila shaka ujumbe wakiupata wataufanyia kazi na watawaambia vijana.
Yes. Na jana nilikuwa naangalia kwa baadhi ya interview, kuna mchezaji Hamza alikuwa anahojiwa, Abdulrazak, Deborah Fernandez alikuwa anahojiwa. Dhamira ya wachezaji ya Simba ndani ya mioyo yao kuiona Simba inakwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Wanakwenda dhamira yao. Kama wachezaji wameshatuonyesha nia, kama wachezaji wameshatuonyesha dhamira yao, kwa nini sisi mashabiki tusiwasupport ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutimiliza matakwa yao?
Sawa, kwa upande wa mwalimu unatamani kitu gani kiongezeke sasa kwenye benchi la ufundi chini ya mwalimu Fadlu Davids?
Kwa upande wa mwalimu mimi naamini yeye ndio mwenye taaluma kubwa. Na yeye ndio mtu ambaye anaangalia timu kwa mara kwa mara, anakaa nayo mazoezini. Akiona kuna mapungufu, mimi nafikiri yeye atakwenda kuyarekebisha. Lakini mimi naamini kila kitu kiko vizuri na naamini kwa sababu Simba inajengwa, yale mapungufu ambayo nayaona sio ya kuzungumzia sana, kwa sababu najua Simba iko kwenye ujenzi. Kwa kikubwa kama mimi shabiki naendelea kuiunga mkono ili mwalimu aende kujenga timu vizuri ili kuona Simba inakwenda kwenye standard yake ambayo kila mmoja anatamani kuiona.
Aje nani sasa robo finali?
Waswahili wanasema mkulima hachagui jembe.
Umemaliza.
Mkulima hachagui jembe.
Umemaliza. Bwana Kisugu, mimi nikushukuru sana, lakini bila shaka una salamu za pole pia kwa watani zako. Nilimsikia mdogo wako Ally Kamwe alisema kwamba wao mwaka huu wanafyeka vichaka. Wanasema kwa muda mrefu sasa wana Simba mmekuwa mkijifichia kwenye kile kichaka cha kwamba tupo top 10 kwenye ubora kwenye renki za CAF. Wao wakishinda wanaingia mpaka nafasi ya 5.
Wamefyeka kichaka. She. Kwetu kuna mti mmoja unaitwa mgunguti.
Wapi huko kwanza?
Mkugilo huko Sheikh.
Kugiro. Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa katika mkoa wa Pwani.
Pwani.
Katika tarafa ya Kisiju. Kwenye kata ya Kitomondo.
Huko huko ndani.
Kwenye kijiji cha Kiwambo, kwenye kitongoji cha Mkugilo ndo nyumbani hapo.
Kuna mti unaitwaje?
Mgunguti. Nunua viwembe vilivyokuwa dunia nzima huwezi kukata mgunguti.
Sasa viwembe si vidogo.
Na mgunguti unakaa kwenye kichaka.
Ndani kabisa.
Kwa unapotaka kwenda kukata kichaka, tumia shoka.
Sio kiwembe.
Sio kiwembe. Sasa Ally Kamwe anataka kwenda kutumia kukata kichaka kwa kutumia kiwembe, amefeli. Lakini katika zile kauli mimi zilifurahia sana.
Ulifurahia?
Amekwenda kuonyesha ubora na usamani wa renki kwenye bara la Afrika. Leo kauli ya Ally Kamwe ukiichukua, mkiamua kuitumia nyinyi waandishi wa habari, mkaamua kuisimamia, kati ya Simba na Yanga kwa maelezo ya Ally Kamwe kwenye renki za CAF nani bora?
Nyie mpo bora.
Nendeni hata mkawaambie watu heshimie sisi bora kwenye bara la Afrika.
Na ndugu yako Mwalimu Yanga naye alikuja vile vile kwa kauli ile kwamba tunakwenda kufyeka vichaka.
Mwalimu nani bwana?
Si shabiki wa
Yanga inakwenda kupambana, inatakiwa kwenda robo finali ya shirikisho nani ya klabu bingwa barani Afrika. Mwalimu anaichangia Simba.
kwa upande wao sasa alisema wao wanakwenda kufyeka vichaka.
Mwalimu ni Simba.
Mwalimu Yanga ni Simba.
Godi ni Simba. Mimi ninazo message yao umekwenda kuichangia Simba.
Sasa hiyo si wanachangia kama nyie mlivyokuwa mnawachangia kipindi cha bakuli.
She. Kuichangia Simba kwenda kulipa deni, una mapenzi nayo? Kati ya kuichangia Simba na kwenda kuipambania timu yako iende klabu bingwa robo finali, ipi chamana?
Ungwana wanasema mpira sio vita.
Wamefanikiwa kwenda kuichangia timu yao.
Wanasema mpira sio vita.
Hey, mimi nina ushahidi na message zipo.
Chama lao wameichangia Simba.
Timu yao wenye mapenzi nayo. Wao wanachangia shilingi 10 nafikiri ndogo. Sifa ya milioni haiwezi ikapotea kwa shilingi 10.
Inapotea.
Sifa ya milioni haiwezi ikaongezeka kwa shilingi 10. Kwa unapozungumzia mwalimu, unapozungumzia Godi, hawa ni mashabiki wa Simba. Na ukitaka kujua wa kwako aliyekuwa karibu, subiri matatizo ukutane nayo.
Kisugu, hebu tofautisha hapa bwana. Kuna kuchangia kiungwana kwamba hawa ni watani zetu tunawachangia kiasi kidogo kwa ajili ya kufanikisha lile jambo lao. Wewe unasemaje wale ni mashabiki wa Simba?
Unachangia katika kipindi gani?
Si kipindi ambacho mtani ana matatizo.
Wao wenyewe wana matatizo ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, nguvu za zisimame wapi?
Walishapiga hesabu, calculator zilitembea sana.
Kwamba wao hawaendi, watu wa sisi watuchangie kwa sababu tunatakiwa mashabiki kuendelea na mashindano, si ndio? Sasa nikupe siri. Kumepigwa marufuku Dar es Salaam Young Africans kukutana Terminal 3.
Kukutana airport pale.
Terminal 3. Hey, hata unakuta Terminal 3 Yanga wanafuata nini? Wanatakiwa sasa hivi Terminal 2 tu. Mwanza, Songwe, Arusha, Dodoma, Zanzibar, Bukoba, Iringa.
Ila kuvuka boda hawaruhusi kwenda
Hawaruhusiwi. Na ukiwakuta Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni makosa, unavunja sheria ya nchi. Wanafuata nini?
pale Lupaso,
Sasa hivi Yanga kubwa onekane KMC.
uwanja wa KMC.
Basi ndio size yao.
Kwa hiyo wakionekana Lupaso
Wanakuja kufuata nini?
kama wanakuja kuiangalia Simba ikiwa na
Serikali imeshasema uwanja ule utatumika kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga kwenye kimataifa hawamo. Wanakwenda Benjamin Mkapa wanafuata nini?
Kisugu, ngoja nikuulize kitu. Bila shaka uliona clip ambayo ilikuwa inatembea ya shabiki mwenzako wa Simba Dr. Mohamed, ni kama alipigwa kofi hivi na makomando wa Yanga wale, uliona?
Sio kama alipigwa. Mimi nimeiona.
Wewe sasa kama mdau wa soka
Kwanza sema jambo moja la ukweli kabisa kwa dhati katika moyo wangu. Katika lile tukio kuna kitu nimekiona kilinisisimua sana mwili wangu kutoka kwa Ali Shaban Kamwe. Ali lile tukio alikuwa anapita ameliona. Ali anawaambia mashabiki wa Yanga, muacheni, msimpige. Maana yake hata msemaji wa Dar es Salaam Young Africans lile tukio hakulipenda, na ndio maana amefanyaje? Amelikemea. Tukio lile limelaaniwa sana na waandishi wa habari, na mimi naendelea kulilaani. Na mbaya zaidi aliyefanya mimi nimemtambua kikubwa kwa namna ambavyo mimi nilivyomtambua, lazima nikiri, sio kawaida yake. Ni mmoja katika watu waungwana mno aliyefanya kile kitendo. Ila mpira unauma.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni maumivu ya kushindwa
Kuna muda mwingine kinaweza kukiingia kitu ukafanya, baadaye baada ya kujipa muda ukakaa ukajilaumu, kwa nini nilifanya kile jambo.
na ukaenda kuomba msamaha.
Mimi naamini aliyefanya ni muungwana. Atatoka mbele ya waandishi wa habari, atamuomba msamaha, Mo ataisha. Na nimuombe sana mdogo wangu Mo, Simba na Yanga si ni watani. Asifike mahala akafanya maamuzi magumu. Yeye achukulie tu ni utani, maisha yanakwenda, maisha mengine afanyeje? Asiwasikilize watu wengine ambao wanaogombanisha katika hili.
Simba na Yanga ni watani, hili
Simba na Yanga ni watani. Kuna vitu vinatoka vinakuwa danger to zone. Vinamtokea mtu automatically katika kichwa chake akipo.
anaweza kufanya kitu ambacho sio.
Kuna muda mwingine tusameheane katika haya mambo. Hili ni ombi, lakini nimesikia baadhi ya waandishi wanamshawishi Mudi afanye maamuzi magumu katika ile tukio, afungue mashtaka.
Afungue mashtaka
Mimi nimuombe mdogo wangu sana asifanye hivyo. Mpira, Simba na Yanga sisi ni watani. Simba na Yanga sio maadui. Tunu la taifa ili wazee wamelitengeneza ili mradi sisi tukae pamoja tuzungumze pamoja. Kitendo tu alichofanya msemaji wao inatosha kabisa Dr. Mohamed anyoshe mikono aseme mimi nimemsamehe.
Kwa uungwana wa Ally Kamwe.
Yes. Kwa ungwana Ally Kamwe alichokifanya.
Sawa, neno lako la mwisho sasa la wito kwa mashabiki wa Simba ambao jana walikuwepo, jana wangekuwepo Taifa lakini walikusanyika pale Mwembe Yanga, na wewe kwa bahati mbaya ukasema kwamba haukufanikiwa kwenda pale kuungana nao. Neno lako sasa unawaambia nini ili asije akatokea haya ya kutokea kama ambavyo ametokea?
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba katika kile ambacho walichokionyesha jana. Lakini cha kipekee nimpongeze sana msemaji wa Simba Ahmed Ally. Katika siku ambayo mwana Simba unatakiwa uonekane kwamba wewe kweli mwana Simba, katika siku ya jana kuonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini Ahmed akasema hapana, pale msisogee. Kwa kuonyesha msisitizo, kwa kuonyesha Simba nguvu moja, mimi msemaji nimepata nafasi ya kwenda kushiriki kuangalia ile mechi, lakini nitashiriki nanyi mashabiki wenzangu katika viwanja vya Mwembe Yanga. Ile pia nayo inatakiwa moyo wa hali ya juu.
Hajaenda uwanjani.
Nimpongeze sana Ahmed. Na ndio maana sisi tutajitoa, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua, kwa sababu kwa namna ambavyo moyo anavyotuonyesha Ahmed katika kuipambania timu yetu.
Bwana huyo ni Kisugu anamaliza hivyo, anasema kwamba anawapongeza mashabiki kwa kile ambacho walikifanya hapo jana kukutana pamoja pale Mwembe Yanga. Lakini kwa nini mlikuwa mnaita Mwembe Makundi?
Kwa sababu sisi tunashuhudia kwenda makundi tukiwa pale Mwembe ule, na ndio maana tukaubatiza kutoka kwenye Mwembe Yanga, sasa hivi unaitwa Mwembe Makundi.
Sasa Yanga na Makundi imeingia.
Majina yanabadilika ya shehe. Kwa hiyo sisi tunaamua kubadilisha kutoka kwenye Mwembe Yanga kupeleka kwenye Mwembe Makundi, kwa sababu sisi tunafaulu kwenda kuongoza kundi tukiwa katika ule mwembe tunakuhitaji pale. Kwa hiyo jina lile limekufa.
Mwembe Yanga imekufa.
Sasa hivi inaitwa Mwembe Makundi ule.
Bwana huyo ni Kisugu anamaliza hivyo, nami ni kuambie tu kwamba 2025 Bwigane TV tunakuambia enjoy sports. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.